Kituo cha Magnet ambacho kimekuwa kikihusika kukuza vipaji hatimaye kimetangaza good news kwa Watanzania ikiwa kinasherehekea miaka 10 tu ya kuanzisha kwake. Good news hii ni kwamba sasa hivi wana makubaliano maalum na LaLiga pamoja na Celta Vigo, makubaliano hayo ambayo yatawezesha vijana wa Kitanzania kupata fursa au scholarship ya kwenda katika academy za LaLiga na Celta Vigo kupata mafunzo. Hii ikiwa ni fursa nyingine kwa vijana wa Tanzania kuonyesha soka yako. Taarifa hizi zimetolewa leo na mkurugenzi wa Magnet Mr. Tuntu akiwa ameambatana na Salum Madadi kutoka TFF pamoja na afisa mtendaji wa LaLiga ambaye yuko nchini Tanzania.
Magnet Youth Sports Academy au organization ilianza mwaka 2014 tukiwa na kituo kimoja tu ambacho kilikuwa kiko Mbezi. Na ndoto hii ilianza kutoka kwa mwenyekiti ambaye bado ni mimi mwenyewe, kwamba nilikuwa na mtoto wangu ambaye alikuwa anapenda kucheza football, lakini nilikuwa najaribu kutafuta sehemu ambayo ningeweza kumpeleka, ambayo angeweza kwenda kutrain vizuri, sehemu ambayo nilikuwa naamini kwamba ingeweza kumpa future nzuri. Kwa hiyo nilijaribu kuzunguka Dar es Salaam wakati huo mwaka 2014, lakini sikuweza kuona sehemu ambayo ni inaweza ikakizi katika hivyo vigezo ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Kwa baadaye nikiwa na wenzangu tuliweza kukaa tukasema kama kuna tatizo kama hili kwenye jamii, kwa nini tusiwe part ya solution? Kwa hiyo ndo ndoto ya Magnet ilipoanza. Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka 2014. Wakati huo tunaanza, kwa bahati mbaya kulikuwa hakuna program kama hii ambayo tunaifanya. Kulikuwa kuna kituo kimoja ambacho nakumbuka kilikuwa kiko IST, ambacho kwa bahati mbaya sana kiliweza hakikusurvive kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulipoanza tu walikuja baada ya muda kidogo wakafunga, na haikuwa nzuri pia kwa sababu bado Watanzania wengi sana walikuwa wanahitaji. Lakini tunachoshukuru mpaka sasa hivi ni kwamba kumekuwa kuna program nyingi ambazo zinaendelea na ambazo zinaweza kutoa nafasi nyingi zaidi kwa vijana. Kama tunavyojua kwamba msingi wa michezo inabidi uweze kujengwa kutoka kwa watoto wadogo. Lakini tunapofanya program kama hizi, manufaa yake hayaishii tu kwenye michezo, kwa sababu yanaenda mbali zaidi kwenye upande wa elimu, kwenye upande pia wa kujenga vijana bora ambao wataweza kulijenga taifa letu. Na ndio maana tunakuwa tuna program mbalimbali ukiachia mambo ya michezo. So mafanikio yote ambayo tunayaona mpaka leo hii, pia tunashukuru sana wafanyakazi wenzetu wa Magnet, kuanzia upande wa technical na upande pia wa administration ambao tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega. Coaches wengi sana wa Tanzania wamekuwa wana focus sana kwa wachezaji ambao tayari wako tayari au matured players. Na ndio maana kwenye ligi unaweza kukuta wachezaji miaka 10, 15 bado unasikia ni majina yale yale. Lakini sisi tulichokifanya ni kwamba tukasema tunapokuja tunataka tutoe hiyo platform, kwa sababu wenzetu especially hata ukiangalia za West Africa au Europe unakuta mchezaji tayari ana miaka 18, 19, profile yake ukiangalia mashindano aliyoshiriki na achievement alizozipata ukija kufananisha na kwetu imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tumeweza kwenye msimu uliopita mwaka 22 23 tulifanya partnership na Africa Lyon ambapo tuliweza kutoa wachezaji 23 kutoka kwenye academy yetu kwenda kushiriki kwenye First League. Lakini pia technical bench yote iliweza kutoka Magnet na tulimaliza ule msimu tukiwa wa kwanza katika hiyo group stage tuliyokuwa nayo kwa kutumia vijana. Lakini pia kwa mwaka huu ambao unaendelea mwaka 2023 24, tukishirikiana na wawekezaji wengine wawili, Magnet Youth Academy imeweza kununua timu ambayo iko kwenye First League. Kwa kuna timu ambayo inaitwa Malimao ambayo tutabadilisha jina kuweza kuja kuitwa Magnet Football Club. Lakini hiyo timu ni kwamba mpaka sasa hivi tunaelekea kwenda kwenye top 8, na kama tunasema vision yetu bado ni kudili na vijana. Kwa hiyo tuko na vijana wengi kwenye hiyo timu, naweza nikasema average age ambayo tuko nayo ni between miaka 19 mpaka 20. Na coaches mbalimbali ambao tuko nao ni wote ambao wametoka kwenye youth, wanaielewa youth, na mmoja wao akiwa yuko hapa pia. Lakini pia tumeweza kushiriki mashindano mbalimbali, mfano Gothia Cup, Norway Cup, lakini pia tumeweza kushiriki Mad Cup ambayo inafanyika Spain. Pia namshukuru Bwana Yog kutoka LaLiga aliweza kutuintroduce kwenye Mad Cup na tumeanza kufanya. Tulifanya mwaka jana, tulipeleka timu 4 na mwaka huu pia tunapeleka. Na tunapoenda kwenye haya mashindano sio kwamba tunaenda tu kama watalii, kwa sababu mara mbili tumeweza kumaliza kama washindi wa tatu, third overall winner kwenye Gothia Cup kwa umri wa miaka 11, lakini pia kwa umri wa miaka 14. Sasa ukiangalia idadi ya timu mfano kwenye Gothia Cup zinazokuwepo na achievement tulizozipata, kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Wachezaji wetu walirudi na medals, pia tuliweza kupata trophy.
For those who doesn't know me, my name is George Gasapo. I'm the delegate of LaLiga in Tanzania, as well as the head of partnership for Africa. First of all, I would like to extend a massive thanks to Tuntu and Magnet Youth Academy for the invitation to this press conference. As soon as Tuntu told me about the programs and all the Activities that he's trying to implement here in Tanzania. I was super happy to be part of that. Secondly, I was reading through the program and I was quite impressed and overwhelmed with all the initiatives and activities that Tuntu is trying to bring. After several discussions with him, he knows that LaLiga is really committed to these grassroots programs. I think the only way to promote grassroots programs is to implement these initiatives together with TFF and local institutions. So from LaLiga, we are very well aware of this importance of the grassroots programs for giving opportunities and giving a platform to local kids to develop through the different age groups and football, which is the most important thing. We have to keep in mind that it's not just about giving a platform to the kids to perform and to develop, but kids must understand that education and football must be combined. That's one of the things that we try to say and to reinforce from LaLiga. As you are all aware, this is not just a partnership, Tuntu, Magnet Youth Academy and Celta de Vigo, one of the professional clubs of LaLiga, but the commitment of LaLiga goes beyond that. As you are well aware, we are giving a scholarship to one of the most talented football players from Fountain Gates, Mary Aron. She's now performing and playing in Spain. She's living in Spain, playing for LaLiga Academy. She was given a scholarship last year together with Japhet Makau, president of Singida Fountain Gates. So this only proves the commitment that LaLiga has with Tanzanian football. We are already working with TFF through different programs, giving capacity building to women coaches as well by online workshops.
Nimefurahishwa sana kwa namna wadau muhimu kwenye maendeleo ya soka Tanzania, ninyi wenzetu waandishi wa habari, kwa namna mlivyotoa kipaumbele kwa hii press. Lakini kwenye shukrani, nataka pia kuitumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza mkurugenzi wa Magnet, staff yote ya Magnet kwa juhudi wanazozifanya katika kuendeleza mpira katika nchi hii. Kazi wanayofanya hapa sio ya Magnet tu, ni kazi ya kitaifa ya kudevelop vipaji, kwanza kuvi-identify, kudevelop vipaji vya mpira wa miguu ambavyo in the near future vitalisaidia sana taifa hili kwenye ngazi mbalimbali. Tumeshaanza kuwa na vijana wanakwenda kucheza nje ya nchi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia hawatakuwa narudi hapa nchini mikono mitupu, na mikono yao haitarambwa na wazazi wao tu, lakini hata na jamii inayowazunguka. Lakini pia mnatutanulia wigo kama shirikisho kwenye programu zetu za timu za taifa. Mnafanya kazi nzuri sana kusema kweli.
Asante, nashukuru.
Tunawapongeza. Lakini tunawapongeza zaidi kwa namna walivyokuwa creative. Wanafanya juhudi kubwa sana kushirikiana na partners mbalimbali ndani na nje ya nchi, kitu ambacho ni muhimu sana, kinatusaidia kwenye mambo mengi sana. Tunapata experience, tunapata exposure na vitu kama hivyo. Tunashauri na vituo vingine viige mfano huu. Lakini la mwisho, tunawapongeza kwa juhudi wanazofanya kuendesha program zao scientific.